Mmeweka kando chuki katikati yenu, mmeweka kando hasira katikati yenu, mmeweka kando unafiki katikati yenu, lakini mmebeba pendo la Mungu kwa sababu ya ile kweli ya Injili iliyofunuliwa kwenu. Kristo alisema, nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Anajenga namna gani? Anajenga kwa ufunuo, kwa kujifunua ndani ya mioyo ya watu. Nje ya Mungu, nje ya Kristo hakuna mabadiliko. Kama Mungu asipojifunua kwa watu, kama Mungu asipoonekana katika mioyo ya watu, kama tumaini lisipoonekana ndani ya mioyo ya watu, hakuna mabadiliko. Mabadiliko yanatokana na kweli iliyofunuliwa ndani ya mioyo ya watu. Katika kitabu cha Wakolosai 1:9 Biblia inasema, kwa sababu hiyo nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Anasema tuliposikia ya kwamba tayari mabadiliko yameanza ndani yenu, tayari kuna mageuzi makubwa yamefanyika ndani yenu, tayari mmeweka kando mizigo mizito, manunguniko mmeweka kando, lawama mmeweka kando, mizigo mizito mmeweka kando, furaha ya Bwana imeingia, pendo ndani yenu limeshamili. Anasema tuliposikia matunda haya yaliyotokana na ufunuo wa kweli ya Injili, anasema hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa hiyo anasema tuliposikia ya kwamba tayari kuna kazi njema inaendelea, tayari watu wana mabadiliko makubwa, mioyo ya watu imekuwa miepesi, mioyo ya watu haina mizigo, mmeweka kando chuki katikati yenu, mmeweka kando hasira katikati yenu, mmeweka kando unafiki katikati yenu, lakini mmebeba pendo la Mungu kwa sababu ya ile kweli ya Injili iliyofunuliwa kwenu. Anasema hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Sasa naomba usikilize vizuri hapa. Ina maana kwamba kilichosababisha mabadiliko haya ni hii kweli ya Injili. Macho yao yalitiwa nuru, walifunuliwa rohoni, wakaona hazina ya thamani kama tulivyosoma hapo juu. Lakini Paulo anachowaombea bado ni kile kile, ya kwamba mjazwe maarifa ya rohoni katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu huu wa rohoni ni nini? Katika kumjua Kristo, katika kuijua neema hiyo ya Kristo yenye kuleta mageuzi makubwa katika maisha ya watu, ili kwamba mwenende kama ulivyo wajibu wenu. Kwa hiyo hawawezi wakaenenda kama ilivyo wajibu wao, kama vile Bwana anavyotaka. Hawawezi wakaenenda kama macho yao yasipotiwa nuru zaidi na zaidi, waone zaidi na zaidi hazina hii ya thamani, utajiri ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema mpate haya maarifa ya rohoni, mpate kufunuliwa macho yenu, muone hazina ya thamani. Paulo alijua ya kwamba mabadiliko kwa watu hawa hayatatokana na labda na mbinu za kibinadamu na ushawishi wa kibinadamu, hayatatokana na elimu ya kibinadamu, yatatokana na macho yao kutiwa nuru kwa njia ya kweli ya Injili, waone hazina ya thamani, neema isiyo ya kawaida ya Mungu kwa ajili yao, na wao watapata pumziko la kweli, watapata ushindi wa kweli, wataweka kando mizigo mizito, wataweka kando majivuno, wataweka kando lawama, wataweka kando kuhukumu wengine, wataweka kando kutupa wengine, wataweka kando kulaumu wengine, lakini watabeba moyo mpana kwa ajili ya watu wa Mungu. Anasema kweli ya Injili hii kila mahali ilipofika duniani ilizaa matunda kama ilivyozaa kwenu. Sasa tunawaombea Ya kwamba macho yenu yazidi kutiwa nuru katika ufahamu wa rohoni, mzidi kuona hazina hii ya thamani. Wakati mwingine tunadhani ya kwamba ni kwa nguvu za kibinadamu tunaweza kubadilika, ni kwa nguvu za kibinadamu tunaweza kuweka kando mambo mbalimbali yaliyojaa mioyoni mwetu. Kanisa la Mungu, nimalize kusema ya kwamba kanisa la Mungu linajengwa na Mungu mwenyewe. Kristo alisema, nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Ni Kristo anayetujenga, ni Kristo anayejenga kanisa, ni Kristo anayejenga familia. Anajenga namna gani? Anajenga kwa ufunuo, kwa kujifunua ndani ya mioyo ya watu, na wao wakaona hazina hii ya thamani iliyo katika yeye.